Yes, mwanamichezo mwenzangu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no bla bla. Nahodha wako kwa siku hii ya leo naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikwambie tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana mtaa wa Lumumba katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Yako mengi, lakini taarifa kubwa ambayo tumekuandalia wakati huu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Horoya, mengi yalizungumzwa na yalikuwa mazito kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana ni watu walijaribu pia kusambaza baadhi ya klipu zenye utani ikionyesha ya kwamba zile pesa ama ahadi iliyowekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, shilingi milioni 5 kwa kila goli itakwenda kuisha kutokana na idadi kubwa ya mabao ambayo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ikipachika kunako ule mchezo. Lakini baada ya yoyote kutokea, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua pia kujibu. Yako mengi ambayo yamezungumzwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni nukuu machache kati ya mengi yaliyozungumzwa ni kwamba jana niliona utani nampigia Msigwa, hembu maliza mpira haraka, mimi pesa zimeisha. Nataka niwahakikishie kwamba mama bado anazo, wekeni mpira kwenye wavu, jengeni jina la nchi yetu, amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko poa?
Niko fresh.
Karibu sana Data Sports.
Asante.
Yes, bana, kauli ya mama umeisikia eh? Kwamba Simba na Yanga zitaendelea kuchota milioni 5 milioni 5 kwenye haya mashindano kwenye kila goli. Simba na Yanga watakapoendelea kupachika mabao, basi pia wataendelea kuchota pesa za mama. Na sisi kama Data Sports tunaendelea pia kutembea na huu msemo, tupo pamoja na mama. Yaani sisi Data Sports na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo bega kwa bega. Tutaendelea kutumia huu msemo ya kwamba wekeni mpira kwenye wavu, jengeni jina la nchi yetu. Yes, kuanzia leo hii mpaka Simba na Yanga zitakapofika kikomo katika haya mashindano ya kimataifa. Kwako Ramadhani Mbwaduke, hii kauli ya mama na hizi hamasa ambazo mama pia anaendelea kuzitoa kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri, kuna picha gani pia tunakwenda kuitengeneza kama nchi, lakini pia yapi ambayo tunanufaika nayo kama taifa?
Yes, wekeni mpira kwenye wavu, Jengeni jina la nchi yetu.
Jengeni jina la nchi yetu. Yes.
Hii kauli kweli inapaswa kupigiwa mstari. Yes, ni kauli muhimu sana ikiambatana na ile bonus ambayo anaendelea kusisitiza bado ipo, mapesa yapo, chekwa.
Ndio.
Wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa, michuano ya klabu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa maana ya Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa, lakini pia kwa Yanga inayoshiriki kombe la shirikisho, kazi kwao sasa.
Okay.
Waendelee kufunga mabao mengi, wavune mamilioni mengi. Maana yake unaposema mabao 7 Simba wamefunga dhidi ya Horoya, kwa hesabu za haraka haraka hapo unachukua milioni 5 mara 7 ni milioni 35, shilingi milioni 35. Kwa hiyo ni utekelezaji wa kile ambacho Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza na kuwataka vijana wake waendelee kufanya vizuri kwa kuweka mipira wavuni. Ni kweli. Unajua huwezi kushinda, huwezi kuvuka hatua ya makundi kama hushindi. Na ushindi unaupata kwa kuweka mpira wavuni. Hilo ni jambo la msingi sana.
Yes, ni kweli.
Nadhani kwa uhakika kabisa Madam President aliona mbali na kweli sasa tumeona matunda yake.
Ndio.
Simba wamempiga mtu 7, maana yake wameingia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Siku inayofuata Young Africans wananchi nao wakashinda mabao 2-0 dhidi ya US Monastir, hatimaye nao wakaingia katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, ijapokuwa mechi za mwisho bado hazijachezwa. Hii peke yake kwanza ni rekodi kwa taifa letu. Kwa mara ya kwanza kuwa na klabu mbili zinafika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu ya CAF. Ni jambo zuri sana ambalo pamoja na mambo mengine yote kilichochangia ni pamoja na ahadi hii. Kwa sababu kumbuka anachokisema Madam President sio tu zile fedha kwamba ni nyingi, maana milioni 5 kwa kila bao sio kitu kidogo. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba yale maelekezo yake ni mazito zaidi pengine kuliko hizi fedha. Yaani wachezaji wanacheza, wanajua kabisa wanafuatiliwa na amiri jeshi mkuu yupo katika kuwatia moyo, kuwatia shime wafanye vizuri. Ile ndo lina nguvu zaidi. Ndio maana unaona Simba kwa mfano walikuwa tayari hata 1-0 tu, ushindi wa 1-0 ungewapeleka katika hatua ya robo finali, lakini wakaongeza la pili, wakaongeza la tatu, mpaka la 7. Si kwa sababu nyingine, Ni pamoja na kutimiza lengo lile la kufuzu kwa hatua ya robo fainali, lakini pia kutekeleza kile ambacho President Amiri Jeshi Mkuu amekielekeza kwao kwa vijana wake kwamba wafunge mabao, kila bao milioni 5. Maana yake wakifunga mabao mengi zaidi ni furaha kwake, ni furaha kwa Watanzania. Sasa hii unajua siku zote Amiri Jeshi Mkuu akisema jambo hilo ni agizo. Yaani pamoja na lugha yoyote ile, ni bonasi, ni bingo kawapa, ni hamasa, lakini mwisho wa siku ni agizo ambalo likitekelezwa linakuwa faraja hata kwa wachezaji wenyewe. Na ndicho alichokifanya.
Okay.
Sasa kwa nini anasema kwa tafsiri yangu mimi hiyo, wekeni mpira wavuni, jengeni jina la nchi yetu.
Heshima ya nchi, jina la nchi, yes.
Ni kweli. Unajua iko hivi, kwa mfano Simba na Yanga, iki kitendo tu cha zote kufuzu kwa hatua ya robo fainali tayari zimeshaongeza points katika ile viwango vinavyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambavyo kwa kawaida huwa vinaangalia ubora wa ligi, inaangaliwa kwa namna wawakilishi wake wanavyofanya vizuri katika michuano ya klabu ya CAF.
Ndio.
Yaani kwa maana kwamba kwa utaratibu klabu zinapoingia hatua ya makundi basi zenyewe zinapata pointi ili ziweze kuingia katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF, hilo moja. Lakini la pili, zile pointi ambazo zinaletwa na klabu zinazipata zote kwa pamoja zinawekwa kwenye kapu kuu la ligi husika ya nchi husika, ligi kuu ya nchi husika. Hapa tuelewane vizuri. Yaani kwa mfano, pointi zinazochukuliwa labda na Zamalek, pointi zinazochukuliwa na Ahli, pointi zinazochukuliwa na klabu ya Future, pointi zinazochukuliwa na klabu ya Pyramids. Hizi ni za ligi kuu Afrika ya Misri.
Ndio.
Pointi zao zile zote zinachukuliwa zinawekwa katika kapu moja la ligi kuu ya Misri. Alafu zile pointi sasa zinalinganishwa na ligi kuu nyingine ili kujua ligi ipi ya kwanza, ligi ipi ya pili mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa hapa tunapozungumza, jina la nchi yetu limejengwa tayari kwa utaratibu huu unaosema. Yanga kitendo cha kuingia robo fainali tayari wamejikusanyia alama 10 hapa tulipo. Kwa sababu ukiingia robo fainali kwa kawaida katika kombe la shirikisho unapata alama 2.
Ndio.
Ukizidisha mara 5, kwa sababu ndo msimu unaoendelea, utaratibu wa CAF, ukipata point katika msimu husika unazidisha mara 5, pointi za msimu uliopita yake unazidisha mara 4, wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, mpaka msimu wa 5 nyuma unazidisha mara 1. Sasa kwa hiyo Yanga tayari wana pointi 10. Simba kuingia robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake wamepata pointi 3, unazidisha mara 5 ni pointi 15.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga mpaka sasa washakusanya pointi 15 jumlisha 10, 25. Lakini kabla ya hapo Simba ukihesabu katika miaka walioshiriki mwaka 2018 19, Simba waliingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo walipata pointi 3. Kwa msimu ule, kwa sababu ni wa kwanza kuhesabu kujeua 5, tunazidisha mara 1. Kwa hiyo walipata pointi 3. 19 20 hawakupata pointi kwa sababu walitolewa na UD Songo wa kuingia makundi. Pointi tunazipata baada ya kuingia makundi. 20 21 Simba walifika robo fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa walipata pointi 3. Zile 3 tunazidisha mara 3 kwa sababu ule ni msimu wa 3, unakuwa pointi 9. Kumbuka na zile pointi 3 12. Lakini Namungo pia waliingia msimu ule wakamaliza mkiani kwenye kombe la shirikisho. Kumbuka walikuwa na Pyramids, walikuwa na Raja, walikuwa na Nkana, wao wakamaliza mkiani. Kwa hiyo walipata pointi nusu. Katika kombe la shirikisho ukimaliza mkiani kwenye kundi unakuwa na pointi 0.5. Kwa hiyo ukiangalia ni msimu wa 3 2020 21, 0.5 mara 3 ni pointi 1.5. Kumbuka na Simba hapo ana pointi 12 tayari. 3 jumlisha 9 12 jumlisha 1.5 13.5. Msimu uliopita 2021 22 Simba wakaingia tena hatua ya robo finali, lakini kwenye kombe la shirikisho. Kwa walipata pointi 2 kwa sababu ni msimu uliopita tunazidisha mara 4. 2 mara 4 8. Jumlisha zile 13.5 inakuwa 21.5. Msimu huu tayari Simba kavuna pointi 15, Yanga pointi 10, 25. Jumlisha na 21.5, taifa lina pointi 46.5. Kwenye kapu kuu la ligi kuu ya Tanzania bara kuna pointi 10 za Yanga, pointi 35 za Simba, maana zile 20 jumlisha 15 za msimu huu, pointi 1.5 ya Namungo. Tuna pointi 46.5. Sasa hapa nakuja kuonyesha namna gani jina la nchi yetu tayari limeanza kujengwa, limeendelea kujengwa kwa kitendo tu cha Simba na Yanga kuingia robo finali.
Ndio.
Pointi 46.5 zimeipandisha Tanzania hapa tunapozungumza, ijapokuwa mechi za mwisho bado hazijachezwa.
Ndio.
Kivipi? Ni kwamba kabla ya hapo sisi kama taifa tulikuwa tunashika nafasi ya 9 kwa ubora wa ligi kuu Bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ambalo lenyewe hapa nataka niwafafanulie kidogo watazamaji wako usichanganyikiwe. Linaangalia mahala pa kuchezea. Yaani yenyewe vigezo vyake ni mahala pa kuchezea. Timu katika kila nchi wanachama ziko nchi 54. Mashirikisho yako 54 ambayo yapo chini ya CAF. Klabu ikiingia makundi ndo point. Kwa hiyo inaangalia pa kuchezea, sio sifa nyingine. Hapa nimefafanua kwa sababu yapo mashirikisho mengine, kwa mfano shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, lenyewe limeweka viwango vyake kwa kuangalia mahala pa kuchezea na vigezo vingine kama uwekezaji, lakini pia namna gani ligi kuu za kila nchi duniani zinafuatiliwa mubashara wakati zinachezwa. Sasa Tanzania kwenye eneo hili tulipata alama nyingi zaidi kwa sababu wale watu, ile kampuni ambayo ni Azam Media yenye haki ya kuonyesha mubashara matangazo ya ligi kuu Tanzania bara huwa wanaonyesha mechi zote kwa kiwango cha 100%. Kwa hiyo yameinua Tanzania katika eneo la kutazamwa. Ukichanganya na pa kuchezea ambako kunatokana na viwango vinavyoonyeshwa na klabu kama ya Simba, Yanga, Azam, na Namungo, manake pointi zote ukichanganya kwa pamoja ndipo ambapo ligi kuu ya Tanzania bara kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, Tanzania ikawa ya 5 kwa ubora barani Afrika, ya 39 duniani. Kwa hiyo hapo unaona kuna utofauti, ndio maana nimejaribu kufafanua hapo mtu asichanganyikiwe kwamba mbona wanasemaga ya 5? Hii ni ya IFFHS.
Ndio.
CAF ubora wake inaangalia pa kuchezea tu basi, sio kutazama mubashara, sio uwekezaji, si chochote, ila pa kuchezea. Sasa kitendo cha sisi kupata pointi 46.5 kama taifa sasa, tayari jina letu limepanda kwa sababu tulikuwa wa 9 kwa mujibu wa CAF kutokana na alama 29 tulikuwa nazo awali.
Ndio.
Lakini sasa tuna pointi 46.5, tumepanda kutoka nafasi ya 9 sasa hivi ni ya 7. Yaani kwa lugha nyingine Bwana Sisco, katika mataifa wanachama 54, yani mashirikisho wanachama 54 barani Afrika, ligi kuu zake ukizipanga kwa ubora utapata namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 ndo zimezidi Tanzania. Namba 7 ni Tanzania, alafu nyingine zitakazofuatia. Labda utataka kuniuliza, je, hizo zilizotuzidi ni zipi na zimepata alama ipi mpaka sasa? Ni kwamba namba 1 hapa tunapozungumza ni ligi kuu ya Morocco, ina pointi 170. Hizi ndio taarifa latest za sasa kabisa baada ya hatua ya makundi kuchezwa raundi ya 5 kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya 5 kwa kombe la shirikisho. Morocco wana pointi 170. Inayofuatia ni ligi kuu ya Misri, yenyewe ina pointi 150. Inayofuatia ni ligi kuu ya Algeria, yenyewe ina pointi 114. Baada ya Algeria, inayofuatia ni ligi kuu ya Afrika Kusini, yenyewe ina pointi 104. Baada ya Afrika Kusini, inayofuatia ni ligi kuu ya Tunisia, yenyewe ina pointi 96. Baada ya Afrika Kusini, inayofuatia ni ligi kuu ya Congo DR, tunasema DRC, wenyewe wana pointi 51.5. Kutoka Congo, inayofuatia ligi kuu ya Tanzania bara kwa pointi hizo 46.5. Kwa hiyo unaona hapo mataifa yaliyoizidi Tanzania kwa ligi kuu zake kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni mataifa hayo tu ndio yaliyotuzidi, inafuatia Tanzania. Maanake mengine yote tumeyapita. Hapa inamaanisha Angola tumeshaipita, Sudani, taja lolote isipokuwa haya sita niliyoyataja.
Okay.
Umeshaona Mali, Senegal, Kameruni, Ivory Coast, taja yote tumeyapita, yote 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 yote. Kwa hiyo jina hapa tayari unaona kwa hamasa ya milioni 5 kwa kila bao imeendana vyema kabisa na kauli hiyo ambayo Data Sports wanaendelea kuisimamia kama ulivyosema mpaka kufikia hatima ya wawakilishi wao Tanzania katika michuano ya CAF kwa maana ya Simba na Yanga ya wekeni mpira wavuni tujenge jina la nchi yetu. Basi mpira ule uliowekwa wavuni na Simba mabao 7, mpira uliowekwa wavuni na Yanga wa mabao 2, tayari jina la nchi yetu limemove kutoka nafasi ya 9 kwa maana ligi kuu ya Tanzania bara mpaka nafasi ya 7. Hiyo maana yake ni nini sasa?
Okay.
Maana yake yeyote duniani akiwa anataka kujua ligi kuu bora barani Afrika, akiziangalia tu katika 10 bora zile, anaiona Tanzania ipo.
Ndio.
Atake astake, akiwa Ukraine, akiwa Kuwait, akiwa Marekani, akiwa Afghanistan, akiwa taja kokote, akiwa Uingereza, akiwa Ufaransa, si ndio?
Kwa hiyo unaiona Tanzania itakuwa inaapia pale. Hii ni mojawapo ya namna nzuri tu ya ujenzi wa jina letu katika medani za kimataifa. Na hilo maana yake litapush, litaongeza nguvu nyingine katika sekta nyingine. Kwa mfano utalii. Utalii unajua mwisho wa siku siku zote unajengwa pia na namna mnavyojitangaza, namna unavyozungumzia Tanzania, maana yake mtu ataenda mbali zaidi kuanza kujua vivutio vya Tanzania na pengine kutaka kuitembelea hiyo nchi ina kitu gani hasa mpaka leo hii inakuwa miongoni mwa mataifa yenye ligi 10 bora barani Afrika, alafu yenyewe iko nafasi ya 7 ikiipiku mataifa mengine chungu mzima, kwa sababu kama nilivyokusisitiza mashirikisho yako 54, lakini ligi kuu zao katika kila shirikisho Tanzania ni ya 7, ni nafasi ya juu sana na ni ya kihistoria katika taifa letu kwa leo hii. Yote hiyo itasaidia sasa hiyo sekta ya utalii kwa mfano kama hapa ninapozungumza, ambayo mwisho wa siku itaongeza pato la taifa letu. Hii ni faida nyingine mbali na maana ukishasema kujenga jina la nchi yetu ina athari zake. Athari zake chanya ni pamoja na hilo eneo la utalii. Kumbuka Madam President mwenyewe hivi karibuni amefanya kazi kubwa kupitia filamu ile Royal Tour. Hasa vitu vinavyoongeza uzito wa eneo hili la utalii ni pamoja na matukio kama haya. Mtu mwingine mtazamaji wako wa soka pengine anaweza asiconnect, asijue moja kwa moja. Ndio hapa tunajaribu kumfafanulia. Ni jambo la msingi sana na tuwapongeze Simba na Yanga kwa kuhakikisha wanatambaa mule mule ambako Amiri Jeshi Mkuu ameagiza kwa mtindo wa bonus. Ni zawadi lakini lile ni agizo kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa rais wa nchi Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwisho wa siku kumbuka, utalii ukifanya vizuri mapesa yanaingia. Lakini sio hilo tu, kwa kuongezea inaweza isiconnect moja kwa moja, lakini ni kwamba Simba na Yanga unajua kuingia tu makundi nako wamepata mapesa.
Ndio.
Simba kitendo cha kuingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika wamepata dola 650,000 kuingia tu robo finali 650,000 kwa viwango vya Benki Kuu ya Tanzania.
Yes.
Niliangalia jana, dola moja ya Marekani ni shilingi 2322 na senti 22. Sasa unapozungumzia dola 650,000 ukizibadilisha kwa mbadilishano wa fedha kwa viwango vya BOT vya jana, ambayo utakuta jana ni tarehe 19 mwezi wa 3, ukiizidisha hapo utapata bilioni 1 milioni 509 na 443,000. Hizo zimeshakuwa za uhakika mikononi mwa Simba.
Ndio.
Yanga wanapata dola 350,000 kwa kuingia robo finali, hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, nayo ni zaidi ya shilingi milioni 800. Hizi pesa hizi mwisho wa siku Simba katika matumizi yake utakuta watawapa wachezaji, watatengeneza gari, watalipa umeme, watafanya matumizi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Maana yake wataongeza mwisho wa siku mzunguko wa fedha katika nchi. Fedha kwa mfano watakazomlipa mchezaji yoyote mtaji, Erasto Nyoni, John Bocco, Baba Esther, Shomari Kapombe, akipata zile fedha pengine ataenda kumnunulia shemeji yetu nguo.
Yes, John Bocco. Ndio.
Hiyo nguo ataipata anayeuza nguo, kama ni duka au ameshona fundi cherehani.
Ndio.
Yule atakayeshona hiyo nguo, hizo fedha akipata, pengine ataenda kununua mchele. Yule alouza mchele kwa fundi cherehani, pengine ataenda kununua mchicha. Aliyeuza mchicha pengine ataenda kulipa ada ya shule. Hii yote itazunguka, hiyo fedha inachachamua, inachangamsha uchumi katika nchi.
Yes.
Na hiyo dhana yake kuu wachumi wenyewe wanaita multiplier effects.
Ndio.
Yani mwendelezo wa kiuchumi, ule fedha inazunguka inazunguka. Kwa unaweza kukuta hela ya Manula inazunguka, mwisho wake inaenda mpaka Ngalinje Chiwata, kijiji cha Chidia, mpaka kijiji cha Changa, tarafa ya Mkuyuni, Morogoro vijijini, mpaka Kisaki Matombo, mpaka Wete Pemba, mpaka Manyovu Kigoma kule kunakopakana na Burundi.
Mpaka Kisaki Matombo. Ndio.
Yani itazunguka nchi nzima.
Ndio.
Unaona manufaa tumejaribu kuyagusia zaidi. Yule anayependa soka, asiyependa soka, manake atanufaika kwa viwango hivi vinavyoonyeshwa na Yanga na Simba. Nimejaribu kuonyesha faida kwa umbali, kwa mapana zaidi, kutoka kile hasa kikuu alichohamasisha Madam President kuwataka Simba na Yanga, wekeni mpira wavuni, tulijenge jina la nchi yetu. Najua ukiisoma itakuwa imesimama vizuri. Simba na Yanga ambazo bila shaka Mwenyezi Mungu atazijalia zitafika mbali zaidi. Mbali zaidi kutoka robo ni nini? Nusu fainali, pengine kuinua makwapa, huwezi jua, Allahu yaalam, anajua Mungu, sio? Kwa hiyo ni jambo la kheri na jambo zuri sana. Weka mpira wavuni,
Tujenge la nchi yetu.
jina la nchi yetu. Shukran jazilan.
Na mimi nashukuru sana.
Haya, asante.